Kalikaa. Hata tena nikikaweka kikaenda. Kaone jamani.
Amen. Haleluya. Pigia Bwana makofi.
Lakini shingo yenyewe tu, yani mwili wote nyanga nyanga, hamna cha kuchukua. Kwenda tu pale kwenye vipimo Itigi, wakaonyesha huyu mtoto kifua chake hizi mbavu zilikuwa zimekusanyika upande mmoja. Haya, wakasema kwamba kimeza ugali hana, halafu hasikii haoni. Yaani mwili wake wote hata ufahamu hana. Nikasema sasa hapa mambo magumu, wamekuwa watoto wawili. Yaani nikasema yani kama ndio dhati sijui uishie hapa hapa tu, nimechoka kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakika mshukuru Mungu, katoto kanaendelea vizuri, lakini sasa baba yake na bibi yake hawataki nije niwampende mtoto aombewe. Wanasema mtoto huko ukienda watapata magonjwa. Watu Luka alikuja anakimbia nyumbani anasema mama pale wamelewa pombe wote wameanguka. Alipoambiwa tu hivyo akasema yani makanisa mwafupishe, msio unawapeleka watoto. Ona wamesema wote wameanguka kanisani. Kuna shida gani huko? Mbona mchungaji wako anaombaga vizuri tu. Huyo amekuja na majini huyo.
Amen.
Yaani mimi mtoto wangu sitaki aondoe, wewe ndio unaombewa wewe tu, lakini mimi sitaki.
Eh.
Akamwambia na mama mkwe, mama mkwe anasema, yaani mtoto mwambie sitaki kabisa aombewe. Huyu sisi tunajua sisi mila zetu tunapowafanyaga, sio taki aombewe mtoto. Lakini kwa anakuja tunasema nenda kuombewa tu mimi.
Sema amen.
Kwa yote niliyonitendea, na nina imani huyu mtoto atatambaa, atasimama na atatembea kwa jina la Yesu.
Piga makofi na vigelegele. Mketisha hapo hapo. Ambayo simama hapo hapo usiondoke. Ambaye ameleta mtoto wa namna hii na yeye hakika atatembea leo. Sema amen. Haka kalikuwa yani nakwambia shingo ukikiweka vizuri. Wangapi walikuwepo siku hiyo? Walikuwepo wengi. Yaani ukikiweka kanaenda, ukikipeleka hapa kalikuwa kamekatika. Yaani hapa mbavu hizi ziko juu, alafu kiuno kenyewe kiko upande.
Yaani hata kiuno kipo.
Alafu nikamwambia mama, mtoto wako anatembea. Akasema sina imani. Nikamwombea hapo hapo, alafu nikakatengesha chini. Sema amen. Nilipokatengesha chini nikamwambia, umesema unamfungaga na nini? Anasema namfungaga na kamba, yani na nguo. Alafu ndo anakaa. Nikamwambia mbona mimi hapa hamna nguo? Sema amen. Kwa hiyo hakika atatembea, na waliosema kwamba mtoto wake atakuwa kilema, hatakuwa kilema, bali atakuwa mzima. Sema amen. Na yule aliyekuja na tatizo, kama huyu hatatoka kama alipoingia. Amen. Hata kama wachawi wamechukua maisha yako, leo wanarudisha. Hata kama wameroga wamepeleka kuzimu, leo wanarudisha.